Vipi, nimechelewa nini?
Hamna, kawaida. Ah, pole.
Hapa karibu amefunga bwana.
Hapa kwa Mangi.
Eh, hapa afunga leo si Jumapili?
Ah,
Hawafunguaje hapa.
Ah, pole.
Vipi lakini?
Ah, fresh.
Nende basi nyumbani shoga yangu.
Mimi nyumbani kwenu siendi. Ila na ujumbe wako alafu.
Ujumbe gani tena?
Kuna siku nilikutana na mpenzi wako. Akanilalamikia kuhusu wewe hupokei simu zake, ujibu message, anakupigia upatikani. Anahisi kama una mpenzi mwingine. Sasa sielewi shida ni nini.
Mimi sio kwamba nina mpenzi mwingine. Ila Babuu, yani anataka, yani yeye anavyotaka yeye mimi niwe. Ndio hivyo hivyo. Sasa mimi anajua kabisa mimi nyumbani sina uhuru. Kakaangu anamjua vizuri. Babangu mwenyewe ndio hivyo.
Ah, alikuja yule demu wako kaka yake.
Boka?
Ana vinywele nywele tu.
Utakuwa ndio huyo Boka.
Eh, Boka mwembamba. Oh, amekuja hapa na watu wake. Wako kama watatu, wale Boka ni watatu. Wamekuja kwa shari. Walipokuja kwa shari na mimi nikaanzisha shari. Nimewakanda. Yaani nimewakanda kweli kweli. Unaona hizo tifutifu chini?
Eh.
Basi kama ndio hivyo, kaa naye chini uongee naye mueleweke, atakuelewa. Maana mimi naamini unimuelewa. Na kama anakupenda kweli, jaribu kuheshimu upendo wake.
Okay, sawa, mimi nitaona naye, tutaongea, tutamaliza, tutaweka sawa. Alafu sasa kwa siku amekuja nyumbani yule babu. Alipofika pale na babangu alikuwepo, kakaangu alikuwepo. Mambo yakawa mengi shoga yangu.
Najua hilo.
Wewe mwenyewe unavyojua mazingira pale nyumbani kwetu. Babangu mkali, kakaangu mkali, sina uhuru wowote.
Ah. Tuondoke sasa.
Eh.
Eh, hizo tifutifu utafikiri nguruwe amekula miogo mina au malago. Nimewanyosha.
Bwana. Ah, sasa noma.
Alafu mmoja ndio kaja na kisu yani. Ndio mwenyewe hiki kisu nimemnyang'anya moja. Alikuwa anataka kupiga shingoni, kaambia wewe, hayo mafunzo yote nishafundishwa mimi. Kwa hiyo ndugu yangu cha kukatia nyanya hiki, achana na kile kidogo kidogo. Na amejiri
Ah, hongera bwana.
Mbona siku hizi hamji nyumbani, mmenisusa?
Shida ni Boka. Mimi kuhusu Boka nimechoka, maana kila leo ukipita hivi utasikia Boka, ukipita hivi utasikia Boka. Hiyo siku yake ananifuata nakwambia, asubuhi asubuhi na tena zangu ananisimamisha kwanza kuniambia maneno ya ajabu ajabu. Wewe unamkadia mdogo wangu mabwana, mimi nakukadia mabwana toka lini?
Yaani Boka niseme tu sijui hataki mimi yaani mimi niwe na nyie. Umeona? Babangu hana roho mbaya hata siku moja. Ila Boka kama hivi hata akikuta naongea na nyie hapa, nikirudi nyumbani nakuta maneno mengine kabisa kwa babangu. Kwa sababu baba mwenyewe naye ni mzazi yule, naye anakasirika akisikia maneno mabaya. Nakuta anachochea maneno ambayo sio. Mimi Boka kiukweli jamani ananikosesha amani kwenye haya maisha yangu.
Yaani huyo Boka nakwambia siku kanifuata, nakwambia kanitukana, kanisemea maneno ya ovyo nisicheze na wewe shoga yangu. Kaniambia mimi nakufundisha wewe umalaya. Mimi nisha kukufundisha umalaya? Sema mwenyewe. Afu Nuru, siku nimekuja nyumbani kwenu nikakuta unalia. Ulikuwa unalia nini? Au kwani walikupiga?
Wewe Kiande. Wewe Kiande.
Wewe nani Kiande?
Wewe hapo mwanangu.
Sikiza nikwambie bro, sawa? Usichukulie poa. Sawa, mimi sio Kiande, sawa? Yaani wewe ni mtu wa kawaida sana kwangu yani. Yaani wa kawaida vibaya mno. Na umeshasahau kwamba nikufanya nini.
Pia twende tantalila sana. Emfanya vitendo basi.
Au sio?
Afu mwenyewe nataka nilimalize leo nijue kati ya mimi au wewe.
Au sio?
Nani anatoka kwenye hili goli au vipi?
Au sio?
Yeah, bado wewe mfupi sana kwangu afu mtoto sana wewe.
Ushasahau kule ulitoka mita au sio?
Nakwambia leo tulirudie mjomba. Uwanja wa kwetu. Maneno mengi ya nini?
Mimi nakunyosha.
Fresh.
Wewe wa kawaida.
Fresh. Nisha kuambia muziki uwezi wewe.
Fresh bwana.
Unabwata bwata maneno mengi kumbe bado una swaga za kike.
Huu muziki hauishi.
Mimi nakwambiaje? Mwalimu wako nenda kamwambia alimfundisha nani alafu akufunze zaidi.
Fresh.
Sio kwamba kuja kuangalia tu ametulia kafia watoto wadogo. Siku ile kwanza ulibahatisha sana. Afu ulikuwa mazingira ya kwenu yani ulikuwa unajiona kama hapa sasa hivi unajisikiaje?
One day yes.
Tutakutana.
Hamna shida.
Babu wewe.